Pepe mgongoni, kitandani nikoleze kwa miuno ya kingoni, kisha nibembeleze nirudishe utotoni, weka mate niteleze kama nyoka pangoni. Oh baby, asante si kidogo. Oh, banwecho chura na ingali umesimama, asa waonyeshe unachezaje. Unataka maji ya kisima na mwoga kuchuta.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Majeshi uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako sasa hivi Baba, tukisema asante kwa uwepo wako mahali hapa. Tunakwenda kuomba ukaanze nasi pia umalize nasi. Tunakwenda kubariki vyote vilivyoko mbele yako Baba, ukapate kuvitakasa katika jina la mwana Yesu Kristo.
Shuka chini, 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 panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Shangwe makofi, anastahili sifa.
Nimunganda yawe muno. Come on.
Wow. Jamoni.
Jomoni baby.
German baby is coming on the way.
Wow.
Angalia tutamfanyia naye anatamani
Okay.
Baby nitolee sticker.
Another baby on the way. Lazima nitulie mkono.
Haya.
Ah, kweli.
Jamani, karibuni wageni waalikwa wote, karibuni wengine jamani. Wenye zawadi binafsi mnakaribishwa. Rafiki zako, ndugu zako, tumeandaa zawadi ambazo zawadi zenyewe atakuja Mama Malo ataelezea. Kwa naomba umsikilize.
Baby Penny, tumekuandalia zawadi kama kundi tuliojiorganize, tuliojikusanya. Katika yote tunayoyafanya sasa hivi, zilibaki kiasi kadhaa cha fedha, tukasema mtoto wetu atakayezaliwa asiweze kubaki mtupu. Kwa hiyo tumekuandalia zawadi kama zinavyoonekana kule. Tukianzia pale kuna begi. Zile begi pale ni set, ziko tatu za kubebea taulo, baby show, kanga wakati unaenda kliniki kumpima mtoto uzito. Lakini pia kuna ndogo kabisa iko pale, utamwekea chupa yake ya uji atakapoanza kunywa uji. Tunaendelea pale, tunaona pale zile ni taulo. Ukitoka kumwogesha mtoto lazima uweze kumkausha kwa zile taulo pale, sio kanga itakayomchubua. Lakini kuna nguo mbalimbali pale, kwa Kiingereza tunaita personal hygiene. Thank you Madam Zela. Hapo tena tunakutana na, naona kama ni gari lakini kile pale ni kitanda. Mabinti sasa hivi, mabinti siku hizi wanasumbua, na ili pia mtoto asiweze kudondoka unapomweka kitandani, inabidi umweke kwenye kile kigari pale. Ni kakitanda kazuri tu kakumweka mtoto aweze kukaa salama, asiweze kuliwa na mbu, kwa sababu tunafahamu akiwa na mbu malaria. Lakini pale juu yake kuna viatu. Sasa hivi ni kisasa zaidi, mtoto anazaliwa tu ana kiatu mguuni. Cha kumlazia mtoto, kamlazia mtoto hapo.
Iendeshe, iendeshe hiyo gari.
Baby. Baby on the way, endesha gari.
Akuja
Pige tu.
kule hapa baby show ni vitaulo vidogo vya kumkaushia mtoto, lakini pia unaweza kumtandikia wakati unapomwogesha, wakati unapomlaza, lakini pia unapompakata.
Oya, shake body.
Hizi ni kofia tavaa sasa hivi kuna baridi, lakini kuna soksi kama unavyoziona hizi. Hizi ni nguo zake za kumvika atakapozaliwa, nguo mbalimbali unavyoziona hizi. Nakuja hapo nakutana na baby show. Tampakatia mtoto, mgeni akija kumwona mtoto atampatia, atampakata kwenye baby show. Na hii pia ni yenyewe lakini ndogo, na hizi ni kama zile kule mwishoni.
Atumogere. Atumogere naye. Atumogere. Twende tukale. Wewe tuandae hapa tule chakula, muda umeenda.
Ni mwandaaji pia hivi vitu.
Na naomba tu leo niingie hapa.
Mwandaji pia hivi. Wapenda kwa gharama.
Karibu sana.
Kwamba ilikuwa ngumu kuamini, lakini tulishakuwa tumeweka nadhiri na imeweza kutimia, kwa sababu mimi ni baba na wote ambao nawaongoza ni watoto wangu. Pale ambapo watoto wangu wataweza kuwa nikihisi kwamba ni salama, basi napendezwa kuwepo pale pamoja nao.
Amina.
Kwa hivyo leo hii ni siku ya kupendeza sana kwa Penina, na tukaona ni vizuri sana ratibiwa ilivyoongozwa na mpaka tunafikia hatua hii. Mimi nashukuru wale wote ambao wameshiriki kwenye shughuli hii, lakini naomba niseme tu kwamba nyinyi ni kina mama. Yule ambaye Mwenyezi Mungu atajalia kuweza kuwa katika hali ambayo Penina yupo, asisite. Sisi ni wanajamii, sisi ni marafiki, sisi ni wazazi, sisi ni ndugu. Tutapendezwa sana kuweza kusikia kwamba tunafanya maandalizi kwa ajili ya tukio kama hili siku nyingine.
Shukrani au una neno lolote lile la kusema, karibu. Karibu kama una neno, kama unalo lakini.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini pia napenda kuwashukuru wazazi wangu ambao wamenizaa na kunilea mpaka kufikia hapa leo, ambao katika malezi yao walionilea mimi ndo yamenipelekea mimi kuweza kukaa pamoja na nyie. I am so surprised. Sijawahi kufikiria katika maisha yangu kwamba naweza kuja kufanyia kitu kama hiki. Sijawahi kufikiria. Mbali na harusi niliyofunga mwaka 2011. Lakini sina neno la kuambia zaidi ya kuambia nawapenda na washukuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hapa kuna mchanganyiko wa watu wengi. Nimeishi nao sehemu tofauti tofauti katika maisha yangu nikiwa nakuwa. Kuna dada zangu ambao amini mpaka mtu aliyekuwa ananitengeneza nywele nikiwa naenda kazini yupo. Lakini po mpaka mdogo wangu aliyenisimamia siku ya send off yangu yupo. Mama Kathe, naomba usimame. Dada Kabuje, naomba usimame. Devota, popote ulipo Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini pia naomba niwashukuru kaka zangu pasipo kujali, kwa sababu hizi shughuli ni za kike na tukawa tunacheka, lakini kumbe it was very serious. Kwa hiyo Na nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana ambacho siwezi kuelezea, ila Mungu mwenyewe ndo anajua. Ila kwa kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.